Bingwa takribani 12 wanaokidhi katika fani mbalimbali, japo bado tuna upungufu wa wataalamu wa huduma za kibingwa zikiwemo zile muhimu kabisa kama madaktari bingwa wa huduma za mionzi na madaktari bingwa wa huduma za usingizi. Lakini tunaamini Mheshimiwa Waziri, kwa jitihada zako utaendelea kutupambania ili Kagera izidi kusonga mbele katika sekta ya afya. Kipekee kabisa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera, tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amewekeza fedha nyingi, nguvu nyingi, maarifa mengi katika kuhakikisha sekta ya afya inaboreshwa sana katika mkoa wa Kagera. Katika kipindi kifupi ambacho amekuwa madarakani, Mheshimiwa Rais amehakikisha halmashauri zote 8 za mkoa wa Kagera zimejengewa hospitali za wilaya, na Mheshimiwa Waziri, hospitali zote 8 zimeanza kutoa huduma, zinafanya kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini ameimarisha huduma za wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU katika hizo hospitali zote 8. Kuna vitengo vya ICU na vyote vinafanya kazi nzuri. Na nikitolea mfano tu kwamba kwa sasa katika wilaya zetu ubora wa huduma haupishani hata kidogo na utoaji au vifaa tiba vilivyoko katika hospitali kubwa zilizoko katika hospitali zetu za rufaa za kanda, ikiwemo hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Hospitali ya wilaya ya Karagwe peke yake vifaa tiba vilivyowekwa pale vina thamani ya shilingi bilioni 10. Mheshimiwa Waziri, huu ni mchango mkubwa, tunashukuru sana. Lakini watumishi pia wameongezeka sana, na tukushukuru sana na wewe binafsi kwa kupambania ajira mpya, na sasa tuna wataalamu wengine wapya walioripoti mwezi mmoja uliopita, na kama ambavyo jana nilikutambulisha, sasa tuna mpaka biomedical engineer mkoani kwetu. Tutapambana wenyewe kuhakikisha tunajenga karakana ili kuhakikisha vifaa tiba vikiwemo vile vya mawilayani vinakusanywa na kufanyiwa matengenezo ya haraka. Tunao ushirikiano mzuri na taasisi mbalimbali zinazofanya kazi katika sekta ya afya, wakiwemo wanaotusaidia kupambana na malaria, maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya mlipuko. Wote kwa pamoja nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana sana. Mheshimiwa.